Majibu haya kwa sababu swala la hii jenereta tulilileta kwenye baraza lililopita sana. Yaani ni kwamba ile jenereta linamaliza mwaka. Na taratibu zilizoko pale ni kwamba mgonjwa akija ili akafanyiwe upasuaji, kama hakuna umeme kwanza atoe hela akakodishe jenereta. Na nilishaliwasilisha hapa kwenye baraza na likachukuliwa likaambiwa litafanyiwa kazi. Kwamba kama sasa hiyo jenereta mpya bado, basi tupate iliyotumika inayotokana na afya, sio mgonjwa yeye ndiye ahusike kwenda kukodisha. Sisi waheshimiwa madiwani tunapigiwa simu. Juzi nilikuwa Tanga kwenye uchaguzi wa chama. Nimepigiwa simu nikamuonyesha, bahati nzuri kuna mjumbe ambaye amegombea kule akapita kwenye nafasi zile za kwenda mkoani ambaye ni daktari pale kwenye ile hospitali, anaitwa Otieno. Ile message ilivyotuma nikamwambia soma hiyo message hapo kwenye simu. Akaniambia tatizo nalijua, huyo mgonjwa nimemwacha hapo. Nikamwambia mgonjwa ameunguza damu lakini anadaiwa hela nyingine tofauti na ile ambayo wamefanyaje, wamekubaliana kwamba atatoa, na ameitoa. Akaambiwa hii italipia usafiri wa kuitoa damu, sijui Lushoto itaenda Kangagai, Kangagai itakuja Mlola. Kwa hiyo zile gharama za ule usafirishaji wa ile damu ndizo anazolipia, sio kwamba ananunua nini damu, ila hatalipa tena nini damu. Baada ya hapo anaambia mgonjwa hatoki mpaka ulete watu wa damu. Sasa akasema mimi yote nimekubali, nimeleta na watu watano wapimwe damu ili kusudi hela nimetoa.
Lakini mheshimiwa, hilo ni
Ndio nasikia kwa mara ya kwanza kwamba jenereta linakodishwa. Sijawahi kusikia hilo kutoka kwa wataalamu ambao kwenye kile kituo. Kwa hiyo kwa sababu nimelipata hapa nitalifanyia kazi. Lakini ninaloelewa ni kwamba vituo vyote ambavyo viliwezeshwa kufanya upasuaji na serikali vilikuwa pia vina kupatiwa majenereta, ikiwepo kituo cha afya Mnazi na kituo cha afya Kangagai. Hivyo tayari vimeshaletewa majenereta ambayo yanasubiriwa kufungwa.
Pale sio kwamba halipo, lipo, lakini bovu halijatengenezwa. Wananchi wanakodisha majenereta ili watibiwe. Sio sawa.
Sawa mheshimiwa, naendelea. Kwa hiyo sasa kwa kituo cha afya Mlola hilo jenereta linatakiwa litengenezwe na kituo chenyewe. Naomba mheshimiwa mwenyekiti, wajumbe waelewe kwamba sasa hivi kuna mpango wa vituo kupanga bajeti zake, lakini pia vituo vinakusanya mapato kutoka kwenye huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi, zinakusanya mapato kutoka kwenye mfuko wa afya ya jamii, lakini pia kwenye mfuko wa bima ya taifa ya afya. Kwa hiyo ni jukumu la vituo kufanya matengenezo. Na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya haijapokea barua ambayo inaelezea kuhusu uharibifu wa hiyo jenereta. Mara nyingi kinachofanyika, tukishapata hiyo taarifa inapita kwa mkuu wa idara, alafu inaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anaelekeza fundi mkuu wa halmashauri kuweza kufanya matengenezo ya hiyo jenereta. Kwa hiyo ushauri wangu mheshimiwa mwenyekiti ni kwamba hizo taarifa kamili zifike kwa maandishi kwa mkurugenzi ili mkurugenzi aweze kuelekeza mfundi mkuu wa halmashauri ili hiyo mashine iweze kutengenezwa. Kama itaonekana kwamba kituo hakina uwezo wa kutengeneza, basi mkurugenzi ataangalia namna ambavyo mashine hiyo inaweza kutengenezwa. Asante mwenyekiti.
DMO, majibu yako na
Fundi kule kwa ajili ya kutengeneza hilo jenereta. Asante.
Ya wanaochangia kueneza. Naam.
Mwenyekiti, mimi nashukuru nitoe uzoefu kidogo kwamba hizi kamati zinatokana na kata zetu. Mwenyekiti wa kamati hii ni mheshimiwa diwani kwenye kata. Kwa hiyo ule muundo wanaanzia pale, sawa, na kuweza kuwafuata wale vijana ambao wana shida. Itakiwa tuandae sisi kama wenyeviti wa ODC.
Huo ni ushauri, ni ushauri na kukumbusha.
Nashukuru mjumbe kwa msaada huo na.
Asante sana. Kwa hiyo usije ukaruka hapo tena, wewe una kata tatu. Haya, wamemaliza hoja sasa, tuendelee kamati nyingine. Wewe ni shehe, sio? Inawezekana una mke, una wake wawili, lakini uwezo wako ukapeleka ukawa na kilo 1 ya unga, lakini watoto ni wengi, hawawezi kula ugali kwenye hiyo, wanalala na njaa kabisa, au wanatembea. Naam.
Mwenyekiti, nitaka nishauri kwenye hii hali yetu, halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto unajua sio na halmashauri ya Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Zaniali Mohamedi Salehe, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makanya. Hili swala nimelizungumzia kwenye baraza kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu Watu wa kata yangu ya Makanya, mimi ninapakana na kata ya Mlola. Kata ya Mlola ni jirani yangu, lakini sasa wananchi wangu ni waathirika zaidi, kwa sababu unamtoa mgonjwa Makanya anarufaniwa kwenye zahanati kuja kituo cha afya Mlola, lakini unafika pale, mgonjwa anafika pale, unaambiwa jenereta hakuna. Saa nyingine umeme umekatika, unaambiwa akakodishe jenereta. Sasa kama ameletwa usiku na usiku huo wenye majenereta yao wamelala, huoni inapelekea inawezekana mgonjwa akapoteza maisha. Kwa hiyo ndio maana hili likanikera na nikalizungumzia kwenye baraza kwamba kufanyike ni namna gani ndani ya hizi siku za karibuni kupatikane jenereta ambayo itakwenda kuwahudumia wananchi wa Mlola pamoja na Makanya kwa ujumla, tuseme kwa tarafa ya Mlola nzima. Kwa hiyo taarifa ile nimeitoa kwa machungu kwa sababu wanaoathirika ni watu wa Makanya na wa Mlola pia. Mimi lile nimelizungumzia sana kwa machungu kwa sababu wanapofika pale, hiyo rufani tu ya kurufaniwa kutoka Makanya kuja Mlola yenyewe inampa changamoto, na huwa ndio sababu sisi kama wawakilishi wa wananchi huoni yanatufikia. Yanapotufikia sasa sisi inabidi tuingilie kati kulingana na wananchi wote wamepata matatizo kama hayo. Inabidi sasa akifika pale uwezo wa kwenda kukodisha jenereta hana, inabidi apige simu kwa mheshimiwa diwani ambaye ni mwakilishi wake. Inabidi sasa sisi tupambane na hiyo hali ya kwenda kukodisha jenereta na kuleta pale ili ahudumiwe. Sasa huoni tunapata gharama ambazo inawezekana siku nyingine mimi nimesafiri sipo, lakini tayari mgonjwa anafika pale, huoni inawezekana akapoteza maisha kwa sababu hana mtu ambaye atamsaidia. Ndio maana lile likawa ni kero kubwa kwangu na nikalifikisha eneo husika, na mwenyekiti wa halmashauri akatoa wiki 2 jenereta hiyo iweze kupatikana kwa haraka ili wananchi hao wapate huduma kwa wakati.